Pamoja.
Imesalia gonga saa 8 kamili. Mwende hapa.
Eh bana, Clemmo hapa hivyo, the ones and twos amwita Aimo.
Oh yes, na tuko na boss lady ambaye anaitwa Esther Njoroge, anamiliki Bountiful Safaris na tuna profile, tunajua story yake zaidi akiwa ametokea pale maeneo ya Gatanga sasa hivi kwa hapa kwenye boardroom za hapa Nairobi anafanya mambo. Unajua nataka nitoe sahi sahi. Yaani Esther akienda na 5,000 pia inaenda.
Inaenda.
Unatuma hilo jina kwa 21569 mbio mbio, hautozwi any extra money. Esther, tuzungumzie sasa ukaanza kufanya kazi kwa kampuni ukiwa kwenye online department, I mean kwenye online unakuwa unabukisha safaris. You did that for how long?
Forever.
Oh.
Okay, I didn't go back to community development, and now since then nikakuwa more into tours na nikaanza kutravel.
Okay. What did you love about it isipokuwa stick?
Okay, what I loved about everything is because it made me, ilinifanya ni experience nature na nione it's fun to travel, na ikanifanya nijue Kenya it's a beautiful country, na nikajua saa like ile time sikuwa kazi nilienda me and my friends to different destinations.
Wakati huo bado uko tu intern unafanya kazi yani kwenye kampuni ya watu.
Eh,
Unasema biashara yako ilianza na shilingi 6,000. Mimi nataka nijue ulianzaje?
Umejaribu wewe Clemmo na 6,000? Kila mara zikifika 1,000.
10,000 zishaishi. Rudi zero. Kwako ilikuwaje kwaje? 6,000.
Okay, 6,000 ilianza kwa sababu vile sasa nilianza kufanya department ya tours. Nikiwa intern, I wasn't paid anything. So ile time niliingia department ya tours na nikajua I was paid 6,000. So vile nilichoka in life nikafeel tu nachoka, everything inanichosha sasa. Nikafeel kaa nafanyia another person that work na sikusoma, kwani naweza anza yangu. So I shared with my friends, but unajua wana kudiscourage, utaishi aje, nini, ni ngumu, ni ngumu. So nikaamua naifanya mi peke yangu na sitaambia anyone. So a friend of mine back then tulikuwa tumesoma naye computers, akani introduce to someone mwenye ana deal na websites, anaitwa Sam. So I visited Sam kwa ofisi yake, nikamwambia I have this idea, nataka kufanya ABCD, but salary yangu ni 6K and I need to go to work na I need to eat. So akaniambia vile naweza kusaidia ni every month unanilipa 1K.
Let's understand each other. Yaani salary yako ilikuwa hiyo 6,000. Okay, all right. Okay. Na Sama anataka 1,000 yake ya website.
Yeah. So nikamwambia acha niende nyumbani, nitakucontact kesho. So vile nilienda home nikaifikiria, I called my mom, I talked to my brother. Wakaniambia hakuna kitu ngumu kwa God, as long as unajiamini na uombe utafanikiwa. So back then sikuwa najua kuomba 'cause anyway nilikuwa najiuliza huyu God mwenye anaona zile vitu napitia nitaomba aje? So nilikuwa tu kwa dunia, life is and stuff. Jioni nikienda home nikakuwa nimekasirika sana, nikapitia kwa Sam, nikamwambia I'm ready. Nikasema sasa liwalo liwe tu. Akaniambia ile kitu angehitaji from me ni kuwa na content, kwa sababu hangetaka a copy from other places cause website yangu is Google haitai recognize.
Oh yeah. Okay, vitu kama picha.
Yeah, and the content, and so ikakuwa kazi yangu during the day niko job, at night niko home nikitranslate, nikiandika content ya website yangu. Now that's how it started. The first month 1,000 ilikuwa tricky cause now kugawanisha 5K ni ngumu.
Mimi nataka kujua wateja wako wa kwanza wako sasa kwenye kampuni yako, uliwatoa wapi? Ulipata hela ngapi?
Kwanza ilibidi nichukue a step of faith cause first and foremost lazima ninge resign, yeah? It wasn't an easy thing. So nilihitiwa na reality nikiwa nje that end month sina salary.
Tuko mbele pamoja.